Michezo ndani ya Chichi Radio.
Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi msikilizaji na mpenzi mtazamaji wa idhaa ya Chichi Radio. Bila shaka ikiwa ni Jumamosi ya tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2024, bila shaka ni jioni tulivu ambapo tunakutana hapa ndani ya Chichi Radio 101.7 FM kujadili na kuangazia masuala mbalimbali yanayohusu soka letu hapa katika kaunti ya Baringo, katika taifa la Kenya, bara Afrika na hata katika zile rubaa za kimataifa. Na mimi ni Nyota Suleiman ama Profesa wa Kabumbu, na bila shaka siko peke yangu studioni, niko na mwenzangu hapa hivi.
Naam, jina langu naitwa Christopher Musa Kalunda almaarufu Kasha la Dhahabu, ukipenda pia waweza kuniita Beki Mfuga Simba. Leo hii mtazamaji na msikilizaji wa Chichi Radio mahali popote ulipo, karibu sana katika kipindi cha Kapu la Michezo, na bila shaka tutawapa na kuwahabarisha na kuwafahamisha michezo namna zinavyoendelea katika nyuga mbalimbali hapa nchini, na bila shaka tutaanzia hapa petu Baringo, na bila shaka tutakupa habari zinazohusiana na michezo. Pia tutashughulikia michezo ya EPL ambayo inaendelea hivi sasa, japo leo hii haipo. Kunayo FA ambayo bado inaendelea, na bila shaka hiyo pia nayo tutakupa pia matangazo yanayohusu ama tutakupa habari zinazohusu michezo ya AFCON ambayo ni ya timu za Afrika, na bila shaka mambo yatakuwa mazuri kabisa na yatakuwa bambam. Karibu sana.
Bila shaka mwenzangu Beki Mfuga Simba, ndugu yangu, weekend yako imekuwaje?
Naam. Weekend yangu imekuwa safi, imekuwa nzuri zaidi. Namshukuru Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia tukawa na siku nzuri kama hii.
Ndio.
Nipo buheri wa afya na bila shaka mambo ni mazuri.
Aha. Ndio. Bila shaka wanasema kapu la spoti tayari limejaajaa tayari kuweza kuhabarisha masuala mbalimbali ya spoti hapa katika kaunti ya Baringo.
Naam.
Tuanze na hapa katika kaunti ya Baringo. Leo hii kumekuwa na michuano kadha wa kadha ya FKF ambayo inachabangwa leo hii katika viwanja tofauti tofauti.
Naam, katika Naam. Naam.
Pengine unayo orodha ya michuano hii ambayo inachabangwa leo hii?
Naam, katika kaunti hii ya Baringo bila shaka kuna michezo ambayo itaendelea labda tarehe 28 Jumapili kesho.
Ndio, ndio.
Kuna michezo ambayo itaendelea saa 7 kamili pale Ushei kuendelea. Kwa hivyo kuna timu ya Margat All Stars itachuana na timu ya Ravine Roses katika uga wa Margat High.
Ndio.
Aha, alafu kuna timu ambayo ni ya Poror Mote ambayo itachuana na timu ya Chemogoch katika uga wa Poror High. Na pia kuna timu ya RVNP ambayo itachuana na Delta katika Delta ambayo itachuana na Delta katika uwanja wa college. Kisha kuna timu ya Makutano ambayo itachuana na timu ya Esupen Warriors. Hawa ni mashujaa bila shaka katika uwanja wa shule ya msingi ya Egure. Kuna timu ya Solian City ambayo itachuana na timu ya Engineer. Hawa ni wana engineer wa Fosa hawa ambao watachuana, watagaragazana katika uga wa shule ya msingi ya Solian.
Wahandisi.
Kisha tukiangalia pale kuna timu ya Kaptimbora ambayo itachuana na timu ya Teachers FC katika uga wa Showground hapa Kabarnet. Kabarnet. Kisha kuna timu nyingine hapa ya mwisho ambayo inafunga kazi pale ni timu ya Exotica ambayo itachuana na timu ya Midworld katika uga wa Archers Post.
Bila shaka umeweza kutujuza mechi ambazo zitakuwa zinachabangwa hapo kesho siku ya Jumapili tarehe 28.
Naam. Naam.
Ni mechi za mashinani, timu za mashinani sana hizi ambazo umeweza kuzitaja.
Hizi ni timu za mashinani ambazo zipo hapa Baringo. Naam.
Ndio, katika mahojiano yetu ambayo tumefanya na timu ile ya Baringo Youth, waliweza kutuelezea changamoto ambazo wanakumbana nazo kama timu ya mashinani.
Naam.
Kuu ikiwa ni ule ukosefu wa fedha za kuweza kufadhili operesheni zao kama timu.
Naam.
Pengine unadhani kwamba serikali inapaswa kuhakikisha nini, kufanya nini kuhakikisha kwamba inafadhili hizi timu za mashinani kuweza kuboresha ile soka lao katika kile kiwango?
Naam, katika hizi timu za mashinani bila shaka ni timu ambazo ni vijana ambao labda pengine walikuwa wamepotelea kwa mambo mengi sana na unajua kwamba michezo ni kitu kizuri sana kwa wananchi ama kwa vijana. Bila shaka kuna vijana ambao labda walikuwa wamejitosa katika matumizi ya dawa za kulevya.
Ndio.
Kuna vijana ambao walikuwa wamejitosa katika wizi, wengine walikuwa wamejitosa kwa mambo ambayo labda yanaenda kinyume na matakwa ya jamii.
Ndio.
Lakini michezo hii ya mashinani inapoletwa hivi, bila shaka vijana hawa wanaasi tabia zile mbovu ambazo huenda pengine zikawasababishia madhara. Wanasema kwamba mchuma janga hula na wakwao.
Ula nao kwao, ndio.
Kwa hivyo bila shaka watoto hawa wakiingia katika michezo, mambo mengine mengi yanazuiliwa, na wanakijiji bila shaka wataanza kupata afueni, kwa sababu vijana wao angaa wanapotezea muda wao mwingi katika michezo. Kwa hivyo viongozi ambao wanatusikiliza sasa hivi na wale washikadau wote wa shirikisho la michezo nchini Kenya, ni vizuri sana waje karibu sana na vijana hawa ili wawasaidie pale ambapo wanaweza. Tuliona kwamba wale walikuwa mabingwa wa Baringo, wale ambao walikuwa walijiita wale, tuliona tulizungumza na kocha, tukazungumza na kapteni, wakatuambia kwamba hao ni mabingwa, lakini jambo linalowasumbua sana ni fedha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hilo ndio jambo kubwa zaidi ambalo linawasumbua. Lakini upande wa michezo na kucheza wako sawa, talanta wanayo, lakini pesa.
Ndio.
Na pia wakazungumzia jambo lingine kuhusu kusajili vijana na kuingia katika timu.
Ndio, ndio.
Wakasema kwamba wanawatafuta wale talanta nzuri nzuri ambao wanaweza, wana vipaji na kuwaingiza katika timu hizo.
Ndio.
Nafikiri serikali pamoja na washikadau wote wa shirikisho la michezo waje hapa chini, waangalie hawa vijana, wawasaidie kwa kila hali, kwa hali na mali, ili vijana hawa waweze kufanya bidii za mchwa katika michezo hii.
Umezungumzia kuhusiana na wadau kuweza kufadhili soka letu la hapa nchini Kenya.
Naam.
Timu nyingi hususan za vijana zimekuwa zikikumbwa na changamoto ya uhaba wa fedha kama ulivyosema, na tumeweza kumwona yule mkurugenzi wa shirikisho la soka duniani FIFA tawi la Afrika akisema kwamba ameanzisha mpango mkakati wa kuhakikisha kwamba katika taifa la Kenya kuna wale vijana ambao watakuwa wanachukuliwa na kuweza kukuzwa, kuinua zile talanta zao.
Naam. Naam. Naam.
Je, unadhani kwamba ni mojawapo mikakati ambayo endapo itafanikishwa itasaidia kukuza talanta katika bara letu la Afrika?
Naam, hiyo itakuwa, nafikiri itakuwa sawa kabisa endapo tenda pale mashinani tuangalie hawa vijana, tuwakuze kulingana na vipaji vyao, tuwatafute.
Ndio.
Unajua wengine wanatafutwa, lazima tuwatafute. Tuingie kule mashinani tuone kwamba tunawatafuta, tunawaweka katika michezo ambayo wanaweza. Kama ni soka wanaweza soka, basi tuweke katika soka. Kama wanaweza volleyball, tuweke katika volleyball.
Ndio.
Tuwatafute hata katika shule hizi zetu. Na bila shaka nashukuru sana mheshimiwa wa Eldama Ravine Sirma, alisimama sana na ule kijana ambaye anaitwa Aldrin Kibet.
Ndio.
Alisimama na kijana yule kuhakikisha kwamba anafika kule na akajiunga na academy ya ugaibuni. Bila shaka mambo kama haya yakitokea kwa vijana wengi, nafikiri tutakuwa tunapiga hatua katika michezo.
Ndio. Ndio. Na pengine kuna haya maswala ya kwamba labda vijana wakati mwingine nao pia mheshimiwa atajitokeza labda kuweza kuifadhili ile timu, lakini baadaye haoni manufaa kwamba mimi nafadhili hii timu lakini baadaye napata nini kama mheshimiwa. Je, ule ufadhili unapaswa kurejeshwa na kitu juu yake ama ni ufadhili ambao unapaswa kutolewa kwa roho safi kabisa?
Unajua, kwa waheshimiwa, mambo mengi ambayo waheshimiwa hufanya ni kama kutoa sadaka tu.
Aha. Ndio.
Unajua ni kama kutoa sadaka kanisani.
Ndio.
Unapotoa sadaka kanisani hufai
Hufai kutarajia.
hufai kutarajia mambo mengine huja kwa njia nyingine tofauti tofauti.
Ndio.
Unaweza kutoa baraka kwa mtu fulani na baraka zako zikaja kwa njia nyingine tofauti. Si lazima yule mtu afanye nini akurudishie.
Ndio.
Ni kama ukimpa mtu zawadi ama ukimsaidia mtu, ukimfadhili mtu, hizo ni baraka kutoka Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kwa hivyo huenda pengine ukalipiwa mahali pengine.
Aha. Ndio.
Huenda pengine kama wewe ni mwakilishi wadi, Mungu akakubariki ukawa nani? Ukawa mbunge.
Ukawa mbunge, ndio, ndio, ndio.
Ama Mungu akakubariki ukawa governor.
Aha.
Unaona, hivyo ndivyo mambo huwa. Kwa hivyo mheshimiwa ama mtu yote ambaye amejitolea kusaidia timu hizi asife moyo, aendelee kuzisaidia. Malipo yake yaja.
Bila shaka amesema hapa beki mfuga Simba kwamba unaposaidia usaidie kwa roho moja, kwa roho safi, na kwamba malipo yake yanakuja, yanakuja msikilizaji.
Naam.
Na pengine mtazamaji na msikilizaji, michuano ya AFCON imeingia kwenye ile hatua ya 16 ya muondoano, na leo kuna mechi kadha wa kadha ambayo itakuwa zinagaragazwa, mechi mbili.
Naam. Naam. Naam.
Mechi ya kwanza itakuwa kati ya Angola na Namibia ambayo itapigwa mwendo wa saa 2 usiku, alafu baadaye baadaye mechi kubwa ya siku itakuwa kati ya timu ya Nigeria na Cameroon.
Naam. Naam. Aha.
Tuanze na timu ya Angola na Namibia. Pengine ni timu ipi ambayo hapa hivi unaona kwamba itatamba dhidi ya nyingine?
Naam, kati ya Angola na Namibia, timu ambayo naiona kwamba kikosi chake kipo sawa na kipo imara kabisa, kipo tisti, yani kimesimama kidete na ni tayari kinaweza kufanya vizuri katika mchuano huu ama kindumbwendumbwe hiki, ni timu ya Namibia.
Ndio. Aha.
Timu ya Namibia inafanya vizuri na nimeiona kuanzia mwanzo.
Ndio.
Timu hii bila shaka ina wachezaji ambao wana ujuzi, hawakimbilii kufunga bao.
Ndio.
Ni wale ambao wakifika kwenye goli, hata kama amebaki na kipa peke yake, yeye hawi na ile papara na pupa ya kuweza kufanya nini, kupiga mpira na kuingiza.
Ndio.
Yeye anatumia ujuzi pale, hakikisha kwamba hata anaweza, hana ule uchoyo wa kumpa, anaona mwenzake yuko pale, anampigia pasi na kisha mwenzake anafanya nini?
Ndio.
Anafunga. Hawana ule ama hawana papara ya kuweza kufunga magoli, lakini wanatumia ujuzi wa kuweza kufunga magoli, na hiyo ndio inafanya kwamba mimi nasema kwamba leo hii na Namibia itaichabanga timu ya Angola mabao 2-0 au 2-1.
Bila shaka ni ubashiri wake Mfuga Simba huyo, ama mwite beki Mfuga Simba, kasha la dhahabu.
Naam.
Mechi nyingine babu kubwa zaidi ambayo itakuwa inapigwa leo hii ni kati ya timu ya Nigeria na Cameroon.
Naam, timu ya Nigeria na Cameroon, kati ya timu hizi mbili, timu ambayo naona kwamba timu itafanya vizuri katika mechi hii ni timu ya Nigeria.
Aha. Ndio. Aha. Ndio.
Timu ya Nigeria ukilinganisha na timu ya Cameroon katika mchuano huu, kama ulitazama vizuri michezo yao ama mechi zao kuanzia mwanzo wa mambo hayo yote hadi sasa, timu ya Nigeria inafanya vizuri na timu hiyo bila shaka, wacha niipe kipaumbele, itaichabanga timu ya Cameroon mabao 3-1.
Bila shaka amesema magoli 3-1 hapo Mfuga Simba, lakini urejeo ama kurejea kwa yule Vincent Aboubakar katika kambi ile ya timu ya Cameroon leo hii usiku, ni mchezaji ambaye tulimuona katika ile michuano ya World Cup akiwakilisha timu yake vizuri sana ya Cameroon.
3-1. Naam. Haijalishi.
Je, unadhani kwamba huenda ikawa ni tishio sana kwa timu ya Nigeria kurejea kwa Vincent Aboubakar kwenye kambi ya Cameroon leo hii?
Hamna. Timu ya Kameruni ingali ni kama wale watu ambao sasa ni wanasema kwamba a dying horse, eh?
Aha.
A dying horse, wazungu wanasema a dying horse. Kwa hivyo timu ya Kameruni kama a dying horse.
Ndio.
Kwa hivyo hata wakileta mchezaji mwingine, bila shaka Nigeria imejipanga. Na Nigeria ni kikosi ambacho kinacheza vizuri sana. Angalia Osimhen, kijana Osimhen yupo katika timu ile na yupo imara kabisa.
Ndio.
Kwa hivyo atakutana nao na mambo utaona namna yatakavyokuwa. 3-1.
Umemzungumzia Victor Osimhen, mchezaji bora barani Afrika.
Naam. Aha.
Unadhani kwamba kwenye mechi ya leo ataweza kutamba na kuiwakilisha timu yake vyema kwenye michuano hii ya leo?
Osimhen kama ada na kaida, hata asipofunga bao, kuna mchango mkubwa sana yeye hufanya katika timu.
Ndio.
Hata kama anaweza kupeana pasi zile nzuri za kuwekwa ndani. Osimhen ni mchezaji bora na ni mchezaji ambaye anafanya vizuri sana katika timu hii ya Nigeria.
Ndio.
Kwa hivyo leo hii naona atatamba tu namna alivyozoea.
Ndio. Binafsi ulikuwa kwenye michuano hii ya AFCON unashabikia timu gani pengine? Ulikuwa unaipigia upato kwamba huenda ingefanya vizuri kwenye michuano hii ya AFCON?
Na mwanzo mwanzo nilikuwa naipigia upatu wana Farao, yani Egypt.
Ndio.
Nilikuwa nawapigia upatu, lakini walifika mahali wakaniangusha. Timu za kwanza tatu nikaona kwamba hawa hakuna mahali tuenda nao.
Ndio.
Nikafanya nini? Nikachupia mtu mwingine wa Senegal. Kwa hivyo hivi leo mimi nashabikia timu ya Senegal, na Senegal mpende msipende, Senegal itachukua AFCON, kombe la AFCON.
Kuna ili swala ambalo umeweza kulitaja kwamba ulikuwa unashabikia timu ya Misri, lakini Misri bado haijatoka bado, ukumbuke.
Naam.
Bado inaendelea na kipute hichi. Kwa nini uliona kwamba labda Misri ufai kuishabikia timu ya Misri? Nadhani huenda wakafanya mambo kwenye raundi ya 16 bora.
Ya 16 wanaweza hawezi kufanya bora. Mimi tayari nimeona kikosi hicho namna kilivyo, na jamaa hawa wa Misri wanasuasua sana.
Ndio.
Kuna vitu yani magoli ya bure tu bilashi wanawacha, na kule kuzuia, wanajaribu sana upande wa kuzuia magoli, lakini upande wa kupata magoli ndio taabu.
Ndio.
Kwa hivyo wengine wakipata nafasi ya kuweza kuwafunga, basi ushindi unapatikana hivyo. Kwa hivyo sioni wakienda mbali.
Bila shaka msikilizaji, hizo ni kauli zake beki Mfuga Simba.
Naam.
Msikilizaji na mtazamaji, hizo ni kauli zake beki Mfuga Simba ambazo anakupa tathmini yake kuhusiana na michuano hii ya AFCON ambayo bila shaka wanasema kwamba imeingia kwenye ile awamu tamu. Wanasema awamu tamu, awamu ya muondoano. Maanake sasa hivi ukifungwa wewe unapandisha virago, unapanda ndege tunasema, unafungasha virago na kurejea kwenu ulikotoka.
Naam. Aha.
Na bila shaka hapo jana kuna mechi kadha wa kadha za FA ziliweza kugaragazwa, ambapo mechi ya kwanza ilikuwa kati ya Bristol City na Nottingham Forest ambapo ilienda sare ya 0-0, alafu timu ya Chelsea ikatoa sare ya timu ya Aston Villa 0-0. Mechi hii mwenzangu, unaizungumziaje mechi hii ya Chelsea na Aston Villa?
Na mechi ya Chelsea na Aston Villa, nasema kwamba Chelsea bila shaka ilikuwa timu nzuri na ilikuwa inafanya vizuri sana hapo mwanzoni, lakini tulipofika katika yani michuano yao ama kindumbwendumbwe ama Michezo ya hivi karibuni unaona kwamba Chelsea haifanyi vizuri.
Ndio.
Kwa hivyo Chelsea ni kama kuna doa limeingia mahali na doa hilo lazima wenyewe waangalie lipo hapi ili warekebishe. Kuna matatizo ambayo yako katika kikosi hicho cha Chelsea.
Ndio.
Na sioni kama Chelsea inaweza kuipiga Aston Villa. Inaweza kuipiga Aston Villa. Japo Aston Villa walicheza sivyo? Nikaona kwamba Aston Villa hawakuumiliki mchezo.
Ndio.
Chelsea ndio waliumiliki mchezo. Kwa hivyo naona kwamba hata kama Chelsea walimiliki mchezo na kufanya vizuri, naona kwamba Aston Villa wangefanya vizuri zaidi. Kwa hivyo Chelsea mimi na walaumu sana wana Aston Villa. Wangefanya vizuri zaidi, wangeipiga timu hii ya Chelsea. Kwa sababu Chelsea ni kama wale watu ambao wamelemewa kabisa.
Pengine Ndio.
Hawawezi.
Pengine unajua ukizungumza hivyo kuna mashabiki wa Chelsea ambao wanatazama pale vile wanaona kwamba labda umewakejeli sana, labda imeingia kwenye roho.
Na walaumu sana Aston Villa. Naam. Huo ni ukweli.
Pengine unadhani kwamba yale majeraha ambayo yako kwenye ile kambi ya timu ya Chelsea ambayo wamekuwa nayo na bado inaendelea kukabiliana nayo imechangia kwa kiasi gani kuathirika kwa matokeo ya timu ile?
Timu ya Chelsea bila shaka pia majeraha yameiathiri sana. Na pia naona kwamba kikosi kizima ni kama kina doa na ambayo linaweza kufanya nini kurekebishwa.
Ndio.
Kwa hivyo naona kwamba wana Chelsea waangalie shida ipo wapi, wajirekebishe na bila shaka warudi katika ule mkondo ambao walikuwa ndani yake kabla ya michezo hii, na bila shaka mambo yao yataanza kunyoka na watarudi katika nafasi ambao walikuwa ndani yake.
Ndio. Ndio. Mechi nyingine ilikuwa kati ya timu ya Sheffield na Coventry ambapo ilienda pia sare ya 1-1. Alafu mechi babu kubwa ya siku ilikuwa kati ya timu ya Tottenham Hotspur na timu ya Manchester City ambapo Manchester City waliweza kupata goli 1-0, goli ambalo lilifungwa dakika 88 na mchezaji yule Ake.
Naam.
Pengine mechi hii ndugu mwenzangu unaizungumziaje mechi hii
Kwa hivyo naona kwamba mechi ya
ya Tottenham Hotspur na Manchester City? Man City akamchabanga Tottenham goli 1.
Tottenham Hotspur wakatabanga, sivyo? Niliona hiyo mechi, naona kwamba Manchester City bila shaka wamerudi, na naona kwamba timu kama wachezaji kama De Bruyne wasipokuwa katika mchezo haupo katika timu ya Man City. Kwa hivyo Man City inategemea sana wachezaji fulani.
Ndio.
Wachezaji hao wasipokuwepo, wale wachezaji wengine wao wanajua kucheza mchezo, wanaucheza vizuri kabisa, lakini hawawezi kufunga mabao. Lakini tukiingiza watu kama De Bruyne, tuingize Silva ndani, basi ndipo mabao yanaanza kuonekana. Kwa hivyo Manchester City wanategemea sana wachezaji fulani katika kufunga mabao. Wachezaji hao wakikosekana katika timu hiyo, basi timu hiyo itashindwa. Kwa hivyo bila shaka naona kwamba Man City lazima waangalie na wachunguze sana wachezaji kama De Bruyne wataingizwa wakati gani, na kama Silva hivi ataingizwa wakati gani, na bila shaka mambo yatakuwa mazuri.
Pengine kwenye kambi ya Tottenham Hotspur pengine kukosekana kwa sana ambaye anacheza michuano ile ya Asia pengine kule, unadhani kwamba iliathiri matokeo ya jana ya timu hiyo?
Naam, iliathiri matokeo hayo kwa sababu hata De Bruyne hakuwa katika mchezo huo, sivyo? Kwa hivyo nafikiri inaathiri pakubwa sana. Ni vyema kabisa yule kocha wa Manchester City aangalie na alichunguze swala hilo ili awe na wafungaji bora katika timu yake. Naam.
Kuna taarifa ambazo zimesambaza sana kwenye mitandao ya kijamii, taarifa ambazo zinasema kwamba huenda kocha wa timu ya Liverpool Jurgen Klopp akawa anaondoka mwishoni mwa msimu kwenye klabu ile. Pengine ni taarifa ambazo umezichukuliaje ulivyozisikia taarifa hizi? Je, unadhani ni hatua sahihi ya Klopp kuweza kuondoka?
Si hatua nzuri kwa sababu unajua tukifika katika michezo swala la kumfukuza mtu mmoja na kumnyoshea kidole mtu mmoja si zuri. Ni bora zaidi tunyoshe sisi sote tuje pamoja, tuangalie tatizo liko wapi. Sidhani kama kocha anaweza kuwa kizingiti katika timu fulani. Kwa hivyo ni washikadau wote waje pamoja ili tuone kwamba mambo yanaenda vizuri.
Ndio.
Naam.
Na pengine binafsi pengine ungependa Klopp baada ya kutoka Liverpool pengine aelekee timu gani kwenda kutoa huduma zake kule?
Klopp, wacha tu niseme tu, wacha aende timu ambayo inamhitaji. Naam, aende timu ambayo inamhitaji.
Aende timu ambayo inamhitaji bila shaka.
Naam.
Msikilizaji na mtazamaji, pia kuna taarifa kumhusu waziri wa michezo nchini Ababu Namwamba ambaye amesema kwamba unajua kuna ile michuano ya CHAN ambayo itakuwa inaandaliwa mwezi Novemba kule katika kaunti katika maeneo ya magharibi mwa nchi, na Klopp amesema Ababu Namwamba kunradhi, amesema kwamba ni vyema kama wakazi wa maeneo yale watachukua fursa hiyo na kuweza kuhakikisha kwamba wanajikwamua kiuchumi, wanaweka zile mikakati ya kuhakikisha kwamba wanaweza kujikwamua kiuchumi. Amesisitiza haya waziri Ababu Namwamba wakati ambapo taifa la Kenya wakati taifa la Kenya litakuwa linaandaa michuano hii, msikilizaji, michuano ya CHAN ambayo ni ya wachezaji wa ndani.
Naam.
Pengine nukta hii unaizungumziaje?
Kuhusu michezo hiyo.
Bila shaka umenigonga kama nimeenda kunywa maji pale kidogo. Nilikuwa nimeenda kunywa maji kwa sababu koo ilikuwa imekataa. Kwa hivyo ilibidi nikunywe maji hapo kidogo.
Ndio.
Naam, hebu tu
Waziri Ababu Namwamba kuna ile michuano ya CHAN itakuwa inaandaliwa maeneo ya magharibi ya nchi.
Naam. Naam.
Sasa akasema ni vyema kama wakazi wa maeneo yale watachukua fursa ya kuweza kujiimarisha kiuchumi. Unazungumziaje hili?
Kwa hivyo naona kwamba Ababu Namwamba kazi yake ambayo anaifanya ni kazi nzuri, na bila shaka waziri, bila shaka tulipata waziri mzuri, isipokuwa kuna upinzani ndani ya serikali ambayo bila shaka inajaribu kumpinga mambo fulani ambayo anajaribu kuyafanya. Huyu mheshimiwa Ababu Namwamba bila shaka anajaribu sana, anafanya kazi nzuri, na naona kwamba itakuwa bora zaidi kama serikali itaendelea kumfanya nini, kumpiga jeki na kuwa karibu naye na yani yale ambayo anahitaji labda watu wajaribu kushirikiana naye, na bila shaka naona Ababu Namwamba anaweza tupeleka mahali pazuri. Mimi namuunga mkono kwa mambo yote ambayo Ababu Namwamba hufanya, kwa sababu ni mtu ambaye ana maono na mechi za nchi yetu ya Kenya.
Ndio. Na utakumbuka pia Kenya ilikuwa imechaguliwa kuweza kuandaa yale michuano AFCON na mataifa yale matatu Afrika Mashariki, Uganda, Tanzania.
Naam. Naam. Naam.
Na waziri amekuwa mstari mbele kuhakikisha kwamba hivi viwanja ambavyo vilikuwa vimeharibika vinakarabatiwa na masuala mengine ya miundo msingi kuweza kuwekwa vizuri.
Naam.
Ukiangalia nukta hii ya waziri ambao ameichukua, unadhani kwamba ni hatua nzuri kwamba huenda katika miaka kadhaa ijayo soka letu hapa Kenya nalo litaanza kuimarika kama mataifa mengine?
Naam, soka la Kenya litaimarika kama mataifa mengine kama endapo, nimesema kwamba endapo tutamuunga mkono. Unajua washikadau wote wakimuunga mkono Ababu Namwamba. Unajua Ababu Namwamba ni kijana na ni mtu ambaye ana nguvu na anajua kwamba spoti zinafaa kwenda njia gani ndipo waweze kufanya nini kwenda vizuri. Kwa hivyo endapo tutamuunga mkono na tumruhusu afanye yale ambayo anataka kuyafanya, naona kwamba atapiga hatua.
Ndio.
Unaona kwamba kiwanja cha Kakamega kimejaribu kufanya ni kufanyia ukarabati, na anajaribu kufanya ukarabati katika viwanja vingi katika nchi yetu.
Ndio.
Kwa hivyo tukimruhusu afanye mambo na tumuunge mkono, na mahali ambapo anaenda tenge pia naye akubali ushauri wetu kutoka kwetu ambao tunampa ushauri.
Ndio.
Hapa tunaona kwamba hatutaenda sawa, hapa tunaenda sawa. Bila shaka naona mambo yatakuwa mazuri.
Na pengine tukihitimisha timu ya Shabana, Torebobe jina lao maarufu sana, wamepuuzilia mbali taarifa kwamba walikuwa wameondoa baadhi ya wachezaji kwenye kikosi chao.
Naam. Naam.
Wakasema kwamba taarifa hizo zitatolewa endapo ripoti kamili kuhusiana na habari hiyo itakuwa imepatikana. Timu ya Shabana imekumbwa na misukosuko katika siku za karibuni, matokeo duni, tumeweza walimbadilisha kocha lakini bado mambo hayajakaa sawa vile. Unadhani kwamba Shabana kipi kifanyike kwenye ile kambi ya Shabana? Maana yake ni swala ambalo tumekuwa tukilizungumzia hapa sana, lakini labda ule mwafaka, je, kipi kifanyike kwenye ile timu kuweza kuinusuru?
Shabana nafikiri nimesema kwamba mimi hushughulikia washikadau wote. Lazima washikadau wote waje pamoja waangalie matatizo yako wapi na wasaidie ili waone kwamba timu ile inafanya vizuri.
Ndio.
Kwa hivyo ni vyema waweze kuja pamoja. Naam.
Bila shaka ni vyema waweze kuja pamoja na kuweza kushirikiana kuhakikisha kwamba wanalipeleka soka la timu yao na kuiweka soka ya Kenya katika ramani ya kitaifa na hata kimataifa. Msikilizaji, kimekuwa kipindi kizuri sana leo hii.
Naam.
Tumezungumzia masuala mengi hususan kule katika kipindi cha michezo.
Kabisa.
Tumeangazia michuano ya AFCON.
Naam.
Umeniambia kwamba awali ulikuwa unashabikia timu gani ile?
Mimi nashabikia timu ya Senegal.
Ya Senegal.
Naam.
Awali ulikuwa unashabikia timu gani awali?
Nilikuwa nashabikia Egypt.
Lakini ukabadilisha msimamo.
Lakini mambo yakabadilisha. Naam, kabisa.
Ndio.
Naam.
Nadhani ni kitu ambacho maajabu sana kuweza kusikia kwamba mtu anaweza kubadilisha timu sababu labda timu haimwakilishi vizuri, sio?
Naam. Naam.
Bila shaka mpenzi msikilizaji, kufikia hapo sina la ziada. Nimekuwa mwendeshaji wa kipindi hiki leo hii Nyota Suleiman.
Nami Christopher Musa Kalunda.
Bila shaka kwa niaba ya mwelekezi wetu Director Collins Salam pale nyuma tunasema kwamba tunakutakia jioni ambayo ni tulivu kabisa na tunakutakia kwa heri ya kuonana.
Kwa heri.
Chichi Radio 101.7, sema nasi.